Ni nini wewe?
Ndaje brother, maisha ai, natoka kutengeneza sufuria.
Unakuja umekasirika aje? Kwani shida ni nini sufuria?
Nimeweka mashimo hivyo bwana. Mtu unatoka kwa nyumba bibi anapika.
Ati?
Nimeweka mashimo hivyo ndio uchumi.
Uchumi?
Eh, ndio unajua unafanya nini?
Unatoa eh.
Unaweka hivyo ndio maji unapima penye maji inafika.
Nini imefanyika? Nini imefanyika kwanza?
Uchumi, korokoro imepanda juu bwana.
Nini imekufanya haswa ukaenda ukapasua sufuria ukaweka mashimo mashimo?
Bibi nikitoka anapiga unga.
Guy, my friend.
Wacha kuangalia bana.
Hao ni wale wanaitwanga wanaume bwege.
Wacha kuangalia. Haya, wacha hizo bwana, wacha kuangalia.
Hao ni wale wanaitwanga wanaume bwege. Hebu cheki. Kimeenda kutobolea bibi sufuria.
Unajua shida ni nini?
Hii mambo ilikuwa ya zamani.
Ah, unajua shida ni nini?
Eh.
Anapiga korokoro mzima peke yake kwa nyumba. So, na yeye anaweka mashimo hivi unapunguza.
Ay, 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 ay.
Sasa unaona ukiweka maji inafika tu hapa, haiwezi pita kwa hizo mashimo.
Eh. So akiweka, yani ni nini nimefanya hasa completely nini nimefanya? Jana ulipata ama ni shughuli gani imekufanya ukapata like anapika anamaliza unga?
Kwani wewe uko Kenya?
Niko Kenya,
Wewe hujui uchumi vile imepanda?
what's happening?
Hujui?
Najua tu uchumi mafuta ilipanda.
Mafuta imepanda, unga imepanda, sukari imepanda, mambo hakuna, kazi hakuna.
Eh. Eh.
Inabidi tuweke uchumi.
Wewe unatembea na sufuria kwa barabara kwa
Angalia huyu.
Wewe naye ni yule anataka. Wewe unanipigia sufuria nini?
eh eh.
Unatokea wapi wewe?
Ule hata mtu anapiga kitu nani? Mtu anapiga cheki.
Hata kwa barabara unapiga goti ndio unakuja bwana.
Wewe unatembea na sufuria kwani unatembea hata unapiga hodi. Unajua unashangaza watu wengi kwa hii barabara unatembea na sufuria hata mtu anafichanga.
Iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Mtu anaficha. Ni nini nafanya unatembea na
Saa hii uchumi imepanda na bibi anapiga korokoro mbili.
eh nyewe.
Karibu inaisha yote bwana.
Mbili kwani anakula peke yake?
Sasa unajua nimetoka kutoboa.
Juzi nimekuwa kwa issue ingine nikapata jamaa ati anachotea
Anakula eh.
Na msishinde mkiangalia angalia sufuria.
ngoja wewe nimeona ni kama wewe ni hao wasee.
Hata wewe ni mchoyo, wewe ni mchoyo.
Nimeona sikiza.
Wewe ni mchoyo, unataka kupimia watu chakula wewe ni hii ni dalili ya uchoyo
Hapana.
We
kwa nyumba hii bana.
Hakuna. Ukikuja kwangu utaziba.
Aje.
relax, wacha nikwambie visanga ya huyu jamaa.
Ai. Ya yangu.
Kwako mpaka sasa hivi wanapiga mlango, nimeona landlady hapo kwako.
Eh.
Anapiga mlango anataka rent, sijui.
Ai. Shida yangu na rent.
Kwa huyu
Ai.
Unatafutwa, enda ushughulike mambo na rent.
Shida yangu shida yangu na rent. Ah, wachana hiyo story, wacha maneno ya rent.
Enda usote.
aje kama mwanza kubishana mambo ya rent, wacha nipeleke
Unapi
Ah, hapana.
sufuria kwanza.
Ngoja, ngoja.
Wacha nipeleke sufuria.
Wacha nikupatie kitu kingine.
Ai.
Eh.
Kitu nafanya maisha inakuwa ngumu, eh?
Eh.
Nimepata jamaa mwingine amenunua salad.
Eh, yaani mambo zangu nakuja kuongelea mpaka kwa barabara mtu yangu.
Kiza, wewe enda lipa rent, nimeona
Ai.
Wewe hapa wewe unaona
landlady kwako.
Ai.
Sikiza, nimeona landlady
kutangaza watu bwana.
Katakata mwanaume wa mshene.
kwako. Kama ngoja, nimeona landlady kwako, relax.
Mimi najua vile naongeanga na watu wangu bana, hata umeniboa sana. Hata mambo na uchumi, hata
Kwa hivyo
Sawa.
cheki cheki, hata
Ngoja.
afadhali mimi
mmefanya vizuri mnaongelea kitu ya uchumi hii.
Tutaongea chini ya maji. Ngoja nimalizie huyu jamaa.
Ai, sa lakini mimi umeniboo bana, umeniboo sana. Au mambo zangu za
Kwa hivyo ani
Unaona namba 4? Ngoja, unaona namba 4?
eh eh eh.
Jana nimempata amenunua salad. Anapimia bibi yake hivi kwa sufuria ati apike.
Sasa kazi yako
hata mimi unajua mimi nafanyanga nini?
Nikashindwa kwani sasa hizi imebidi watu wanapimia mabibi salad.
Ah, unajua mimi nafanyanga nini? Unaona hii shindano ya kuweka ya kudunga mtu hiyo.
Eh.
Natoa shindani yake hapo naweka mafuta hapo nampimia au napuliza kwa sufuria.
eh, lakini mna lakini tu yenyewe mna mshene mbaya sana. Yaani unaenda kuchungulia kwa masufuria za wengine. Ati wanapimiwa mafuta.
Enda nyumbani. Huyu ndiye ametoboa.
Eh? Sasa wewe umetoboa hii.
Ah, ye achana na mimi
Enda enda
Ay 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 ay
bwana. Mimi
nana bibi
ay ay.
nimeenda.
yako.
Sawa.
Enda nana bibi yako.
Ay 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 ay.
We ni.
Lakini umenichomea.
Eh? Sasa umeenda?
Eh.
Eh?
Ay.
Umeenda?
Ay, lakini mambo eh eh.
Saibo. Mimi nimeenda.
Sawa.
Ay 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 ay
Eh?
Mimi nimeenda.
ay.
Sawa umeenda aje una?
Eh, umeenda.
Nimeenda habari sasa. Poa.
Sawa wewe enda wewe sort hiyo story wewe unaona? Sawa bye.
Eh, eh.
Wewe umeona mzee.
Nani? Eh.
Huyu mzee ni wale wanaume wanaitwangwa wanaume bwege.
Eh.
Eh? Wanaume bwege. Wanaume bwege. Unajua ni wanaume bwege kwa nini? Eh? Unaweza enda tobolaje bibi sufuria ati juu anapika chai mingi sasa unampimia kama ni vikombe mbili. Eh?
Mm.
Unajua nimesikia aje? Nasikia ametoboa masufuria zote.
Ai.
Eh?
Sasa yani hata mwingine akikuja kwake hakuna chakula itakuwa ni yao tu.
Jana nimesikia madama anasema ati ametobolea bibi yake masufuria zote.
Eh. Ai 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 ai.
Eh. Ametobolea bibi yake masufuria zote.
Si ndio maana ulicheki mimi nikimwambia ni mambo za uchoyo. Hii ni dalili za uchoyo kwa hao.
Eh. So unajua kuna siku nimemwona
Eh, hii ni uchoyo. Kwani jamaa hawezi expect hata expect nini wageni kukuja kwake?
kuna siku nimekuona mkidiscuss hapo na yeye. Ulikuwa unamuuliza nini?
Mimi.
Eh.
Mimi.
Eh.
Ah, mimi niko tu kwa mambo za nini uchumi tu vyenye yenyewe vyenye inapelekana tu.
Alikuwa amenunua unga, nilisikia mnaongelea mambo na unga. Alikuwa anasema nini?
Eh, mzee analalamika venye unga ni bei kali, sijui nini.
Ehe.
Enyewe maisha yenyewe kusema kweli imepanda.
Honorable Pastor.
Eh.
Hiyo maisha tu venye iko hata mimi kuna venye inanifinya.
Ehe.
Honorable
Si unajua mimi napiga bizi zangu huko hivi.
Eh.
Venye zinanipeleka mbio, sasa hii yenyewe inabidi kwa hao.
Eh. Eh. Sasa alikuwa anasema nini?
Uchunge vile unafanya.
Ati bibi yake amefanya nini?
Yeye ana argue.
Unga yote.
Kwanza wife yake si huyu jamaa anakuwa mlunje, si ndio?
Eh, huyu.
Wakapatana wote.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Poa poa sana.
Amen.
Man sasa.
Amen.
Naona
Pastor, ni nini?
Sasa ni nini una wasiwasi?
Fika kwa mambo yetu hapo.
mko poa.
Eh.
Sisi tuko poa bwana.
Eh.
Sasa.
Sasa ni kuenda kuona kutembelea shirika wangu kidogo nione
Eh.
Sasa mimi nikuulize pastor, una kutembelea wewe ufanyaje job wewe?
eh. Job mi hufanya.
We acha, pastor, tuko na shida.
Ngapi?
Kuna mshiriki wetu mmoja namba jamaa mmoja best wetu namba 4 anatobolea bibi yake sufuria zote kwa nyumba. So enda umwombee afunike hizo masufuria bibi wa maisha wanaume.
Atafunika aje? Atafunika aje?
Hebu rudi chini
Nakwambia namba 4, nyumba namba 4 kutoka huko.
Anakuwa mshirika wako. Anakuwa mshirika wako.
Unaona, ingia na hii gate, ingia na hii gate.
Number 4, number 4.
Ukiingia hapa, ingia hivi kwa hii nyumba namba 4 kutoka huko. Pale huyo jamaa ako na shida. Tumepatana naye hapa, ametobolea bibi yake sufuria zote, kila siku anashinda wakipigana na nasikia anakujanga chachi yako. Enda umwambie hiyo ni upuzi.
Sasa wewe unaona kama ni upuzi.
Sawa, wacha taenda.
Enda umwambie sufuria ni hivyo, mimi nimeenda.
Sawa sawa.
Si mnaingia na huyu,
Wewe umeishia.
Barikiwa.
mnaishia na huyu sasa, juu yule alikuwa anaenda na huko. Okay, bye.
Mimi story zetu hapa.
Saa pamoja.
Haya.
Eh.
Sawa.